Hizi ngodha utasema miaka 5.
Wachana niseme yote.
Eh,
Godha tuna godha. Zakayo lazima azege.
Ngoja mpaka nitoe suruali
Nasikia ati mnauliza next ni nani? Si lazima mjue ati next atakuwa nani. Wachaneni tu maintain. Tukiendelea kuvaa socks na slippers zenye mnatuambia tunavaa. Wachaneni tuendelee kuzivaa. Kiongozi bado hatutaki kusema ni nani. Tutasema wakati wa debe. Kwa hivyo maandamano zetu bado zinaendelea. Kwa hivyo nani venye unaendelea kuongea hapo ati tupigwe mahindi, endelea kutupiga mahindi.
na uendenge huwa uendi.
Juu unataka tukule kopa, wachana tukule hizo kopa.
Makwajula toshi ni mana watu
Tuko tayari kwenda hizo futi 6. Lakini Ruto, achana nikwambie ukweli.
Nyalo mana wacho
Unaona Ruto? Wewe penye huko achana tukwambie ukweli. Sisi hatutaki kujua ni next nani atakuja.
Bwana ukipiga hata gym kidogo.
Wewe endelea kutulia hapo.
Not the
Uendelee kutulia. Hatuna haja yako ya kutaka kujua ni nani atakuja next. Lakini sisi tuko na agenda moja, Ruto must go. Ruto azege, hatutanaku, hatukileta ufile. Hizo mafeelings zako zenye unasema tupigwe hapo, tupigwe mahindi. Sisi tunataka game yako umalo ukizeganga. Umalo ukizega. Hizo ndio vitu zenye tunataka.
Omalo.
Juu hauna hata agenda. Mtu mkubwa sana, prezo mbigi sana. Prezo mwenyewe. Unakaa Msoweto Kayole kutufungulia barabara inaweza funguliwa na MCA. Hiyo ndio agenda yenye uko nayo kama president. Na bado unasema Kenya unaipeleka mbele, kazi ni kazi. Tena ukaacha kama umedanganya vijana ati utawapatia kazi mani. Utawapatia mboka. Uliona wako kwa dimanga. Dimanga gani uliona wakiwa kwa dimanga?
Dimanga ni nini?
Na ukasema utawashughulikia. Hiyo ni uongo, imeishi kuendelea kuwa uongo na uongo. Hiyo dimanga tumekaa miaka ngapi tangu ingia hapo? Tumekaa miaka mbwekze tangu ingie kwa hiyo kiti.
Hey.
Na bado unaendelea kutuchocha. Ukatuchocha venye tulikujanga tukagoma ya kwanza because ya finance bill. Ukatuambia utatusakia wera majuu. Hatujaiona hiyo wera kutoka utusakie majuu. Saizi tena bado unataka kuendelea kutuchocha. Hii dimanga najua tutakaa mpaka siku yenye utatoka. Na vijana hakuna haja ati muendelee kuchochwa ati kuna mboka. Hakuna mboka. Zakayo hata watafutia mboka. Mboka ya Zakayo ni kukula mkuchu zenyu weke kwa mfuko. Hiyo ndio mboka yenye ako nayo na kuwa mada. Na muendelee kumadu. Futi 6 itawaita kuwaita vijana. Hiyo ndio kitu yenye najua Zakayo amepanga. Na kama Zakayo una jina sana, endelea kuua vijana hivyo. Naona una jina sana, kuja uendelee kuua vijana. Na mimi naweza kuona pressure sana nikiona umetoka, kumeingia mtu mwingine mzuri sana. Mwenye anajali Gen Z venye wanaweza endelea kuishi. Mwenye anajua mboka yenye tunaweza pata kama vijana. Si kuja kutuambia uko kwa dimanga na ushughuliki. President mkubwa tu unaongea unatuambia tuko kwa dimanga. Ni ukweli vijana, tuko kwa dimanga. Lakini sioni action yoyote inapikiwa na prezo. Kwa hii sekta yenye hapa hivi, Social Hall kuna watu wengi wako hapo. City Hall kuna watu wengi wako pale na vijana wanaweza pata mboka hapo. Lakini kuna wazee ndio wamewekwa pale ndani. Sisi vijana tunasakwa, tunakuja tunawekwa kwa matakataka ndio tuko tunatoa hizo takataka. Tukilipo panchule na vijana kuna wenye wamesoma.
Panchuli.
Kuna kijana ako na degree imelala kwake kwa nyumba chini ya mattress. Na anafaa tafutiwa hata kazi huko kwa gava.
Nani amtafutie?
Kuna daktari mbigi amesoma, amekula mbuku. Mimi ndasema Zakayo, acha nikuambie, vijana kama utaendelea kuwasakia wera na hizo mikuchu zenye unakula, na nimeishi kulia juu ya watoto wenye wako Marsabit, watoto wenye wako Marsabit wanakaa hivyo chini ya miti na bado unaendelea kula mikuchu, endelea na hiyo tabia, lakini nakwambia ni one time. Hatuongei kitu ingine, one time na uzege na tukunati.
Haya.